Wangu vipi?
Mke wangu, nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani tena?
Nimeota napigwa fimbo na wachawi, na fimbo zenyewe hazina idadi. Mke wangu.
Wachawi mume wangu.
Odi.
Karibu dada.
Asante.
Karibu kae.
Sina shida ya kukaa. Nimekuja hapa na jambo hilo. Jambo moja tu. Hivi wewe dada, kumbe wewe ni mchawi? Hivi sura yako inaendana na uchawi wewe dada wewe?
Hapana dada, nakuomba ukae hapa tuzungumze vizuri.
Sina shida ya kukaa. Nimekwambiaje hela ulioleta mchezo hilo sio hela sahihi. Hela ile ni ya kichawi, ya kishirikina. Hela yako 10,000 nimechanganya na hela zangu. Sijaziona hela zote, naomba hela yangu dada, usinichanganye.
Hapana dada, mimi sio mchawi. Naomba ukae tuzungumze vizuri. Mbona sikuelewi wewe?
Nimekuja kupata pesa yangu niondoke, sijafuata kukaa wala mazungumzo na wewe.
Wewe Kisabengo, hebu changanya mbaliga zako na utoke nyumbani kwangu. Na huo upuuzi wako unaongea, nikikusikia siku nyingine unaniletea upuuzi wako nyumbani kwangu, nitakukata hiyo miguu yako. Hebu nitolee vibanio vyako hapa.
Hey, ngoja niondoke mimi maana kushakucha, ila tutasomana.
Hivi nilichokisikia hapa naota au nimekisikia kwenye masikio yangu kabisa?
Hapana mume wangu, mimi nitakwambia kila kitu, nitakwambia ukweli wote. Mimi ile 10,000 nilikuta tu kwenye suruali yako ile siku ninaenda kufulia nguo, ulipokuja na yule mdada. Nilipoiona nikawaona wale wadada wawili nikawapa, ili na mimi niingie kwenye mchezo na mimi nianzishe biashara, lakini mimi sio mchawi.
Kwa hiyo wewe siku hizi umekuwa mama mjasiriamali, si ndio? Huyu dada anaongea uongo.
Hata mimi simuelewi mume wangu, ndio maana nilimuomba kae hapa tuzungumze, lakini amekataa. Kuna dada mimi nilienda kumuomba ushauri, ngoja tu nikwambie ukweli. Ila alinipa dawa ili nije nikuloge, lakini mimi sijakufanya chochote. Mimi dawa ile nilimwaga pale hivi.
Wewe umeshaanza kuniendea kwa waganga, si ndio? Hivi wewe mwanamke unakosa kitu gani humu ndani? Kula unakula, kuvaa unavaa, unalala pazuri, bado tena unaona wema wangu hautoshi, eh? Na kuhudumia mimi wewe mpaka unapokuja kufa kwako, ila bado unaona wema wangu mimi hautoshi, unaniendea kwa waganga tena. Unataka kuniua mimi ili kulisi hii nyumba, au unataka kuniua mimi ili ufaidike na nini? Au uwalete mabwana zako ndani?
Hapana mume wangu, sio hivyo. Mimi nakwambia ukweli, mimi nilienda tu kuomba ushauri na wala sio dawa, na sikufanya chochote. Mimi nilimwaga kabisa pale.
Mimi nilikuwa naambiwa sana na babu yangu Ndege Mwema wakati niko nyumbani, mwanamke usimwamini hata akikwambia usiku mwema, lazima utoke nje na ukague, je, ni usiku kweli? Leo hii ndo nimeamini. Yaani kukuamini kote, kukuhudumia, malipo yako ndo haya, kunaendea kwa waganga. Au unataka kunipa limbwata ili niwe chizi, niwe bwege? Sasa nakwambiaje, kuanzia leo hii sihitaji kukuona kwenye nyumba yangu, na napoongea hata pale mlangoni sihitaji ukanyage. Endapo utakanyaga pale mlangoni, miguu yako ni halali yangu. Yaani ni bora ningeenda kuoa nyumbani Mji Mwema kuliko kwenda kung'ang'ania kwenda kuoa Usukumani, nikajua wanawake wakisukuma basi wana akili, kumbe ni wapuuzi tu.
Nitaenda wapi mimi mume wangu?
Hebu niachie. Nenda kwa waganga waambie wakupe hela au wakupe dawa ili upate wanaume na uendeleze na maisha yako, ila nyumbani kwangu siwezi kuishi na mwanamke mchawi.
Hapana, mimi sijakuroga mume wangu, nakwambia ukweli.
Puzi mkubwa.
Ina maana cheko lako sitaliona tena mama, umeondoka umeniacha na nani? Pengo lako ataliziba nani? Hivi ni kweli?
Bora nimekuona rafiki yangu yani. Yaani hapa mtoka nimechanganyikiwa kinoma noma rafiki yangu yani. Yaani hapa bora kidogo nimekuona. Wewe mwanangu mtu wa maana sana. Itimisi kidogo utaweza kumsaidia.
Wewe una shida hii moja. Ukiwa na shida lazima uje kwangu na maneno mengi kama vindamba. Sijui unanielewa, una shida gani?
Sasa mwanangu, mimi nimekuja hapa nimekwambia na matatizo yangu, tena unaanza kunichamba, unaanza kuniponda. Sasa maisha gani haya? Mimi mara ngapi nimekusaidia wewe?
Wewe kunisaidia ndo unapaswa kuniponda, si ndio? Tukae kwanza chini sasa.
Kali anayepanga na kupangua ni yeye, jahari na tamaa, hata hadi pasuke nizame mana nipa
Karibu.
Asante kaka.
kifungoni.
Habari ya leo?
Salama, karibu.
Asante. Leila nimemkuta.
Leila hapana, hujamkuta mdada.
Kaenda wapi tena?
Hayupo tu, ametoka. Wewe ulikuwa na shida na gani?
Kuna hela nilimpa ya mchezo. Sasa sijui imekuwaje hata sielewi. Kaja nyumbani kanikuta na mume wangu tumekaa tunazungumza zungumza. Kafika pale kaanza kunitolea maneno yasiyo mazuri. Kaniambia mimi mchawi, mimi nimetapeli hela yake, hata sielewi nini kimemkuta. Kwa nilikuwa nimekuja hapa maana nyumbani kwangu nimefukuzwa na mume wangu. Hivyo unavyoniona sina pa kwenda, sina pa kuelekea, sina hata ndugu, yaani hata sijui nielekee wapi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kama nilivyokuambia Leila ametoka. Na tangu atoke leo siku ya tatu na sijui mpaka sasa hivi yuko wapi.
Kaka samahani, kwa hiyo kama dada yako hayupo naomba mimi nisaidie hela ya nauli. Akirudi utamuelekeza yule dada mlokole alifuata hela, maana kuna hela mimi nilimpa.
Mimi siwezi kusaidia chochote katika swala la nauli, si umeelewa?
Jamani. Basi naomba jamani mnistiri mimi. Naomba nikae hapa kwenu, maana yeye ndo kaja nyumbani kwangu. Kafika kaongea maneno mabaya mbele ya mume wangu. Mume wangu kanifukuza, sina hata pa kwenda, sina hata hela ya nauli. Na mimi nyumbani ni mbali, unavyoniona hivi sina hata ndugu. Nyumbani ni Mwanza. Sasa naomba nihifadhi kwa siku mbili tatu. Nitafute at least hata nauli, nikiipata mimi nitaondoka nyumbani.
Da? Sawa. Ila sasa hapo cha kukusaidia inabidi tu ukae katika chumba hiki cha dada. Yeye atakaporudi ndo ataamua yeye muendelee kukaa wote au akufukuze. Lakini mimi naona akija nitaongea naye vizuri, naamini tu ataelewa na atakubali mkae wote hapa. Na Mungu na nguo zake kila kitu. Kama nguo za kubadilisha nini utabadilisha. Akija yeye mimi nitamuelekeza vizuri.
Sawa kaka, nimekuelewa. Asante kweli kwa kunisikiliza, maana sijui ningeenda wapi mimi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wewe ingia tu ndani.
Ndugu yangu anakuambia kupanga ni kuchagua. Wewe ushachagua kumfukuza, mimi sina neno la kukwambia kwamba usimfukuze.
Kwa yule mtoto lazima ukamuone, na kabla hajaje nyumbani lazima umuone. Ukishamuona taka shughuli yake isiyo ndogo. Bonge la shughuli, mtaa wote ujue Kinde kafunga ndoa. Sio kafunga ndoa, kaoa mwanamke mzuri kuliko wote. Kama Yankila na nani yule, ukiona gari kali ujue ndo gari yangu.
Yeye jahari na tamaa, hata hadi pasuke nizame mana nipa
Halo. Salama za kwako.
kifungoni.
Kuna matatizo? Ah, sawa shem, sasa hivi nakuja sasa hivi. Sawa sawa. Oya mwanangu. Sio kuna nini mwanangu, sio kuna mkosi rafiki yangu, maisha yangu yaani hata siyaelewi.
Ndo majukumu yashaanza hivyo.
Huyu mtoto Chopi nilikuwa namzungumzia hapa mwanangu. Dada yake kanipigia simu kaniambia kuna matatizo kwa mwanangu, hata sielewi mwanangu. Kama vipi mwanangu tuingie basi. Tuondoke mwanangu, sio muda wa kupoteza huu.
Wakubwa ni mnajifanya mnajua kulia, mmeshamchukua afu mnalia, mnacholia nini? Si mmeona la? Mnajifanya mnajiliza hapa, kumbe wenyewe mmemla nyama, mmefurahi.
Shemeji, mbona kama sielewi? Kuna nini? Unanichanganya.
Shemeji, Siwa ndo katutoka.
Yaani kivipi yani sio yani kivipi, yani kivipi kati nimetoka kukutana naye? Kivipi yani sio? Yaani ilikuwa kwaje mpaka unaniambia unanichanganya shemeji yangu?
Nilimtuma bombani kuchota maji, anarudi ananiambia kaondoka, mguu unamuuma. Nikamwambia akapumzike ndani, amelala moja kwa moja, kila nikimwita haitiki.
Kwa ina maana ndo kaniacha?
Ndiyo, sio amefariki, hatutamuona tena.
Ina maana cheko lako sitaliona tena mama. Umeondoka, umeniacha na nani? Pengo lako ataliziba nani? Hivi ni kweli mrembo kama wewe umeweza kuniacha milele? Sasa yale yote tuliyopanga nitatimiza na nani? Oh, dunia, nirudishie mai wangu kifo, kifo, nirudishie. Ina maana cheko lako sitaliona tena mama. Umeondoka, umeniacha na nani? Pengo lako ataliziba nani? Hivi ni kweli mrembo?
Mkuu, zile nywele ulizonituma katikati ya utosi wa Siwa nimezipata. Hizi hapa.
Vizuri sana. Tumezipata hizi nywele, tutazifanyia kazi na yeye akakae kule kule kwa wenzake. Kazi nzuri sana. Ngoja nikamalizie kule.
Nafsi na nyong'onya moyoni maumivu, sura yangu niweke wapi?
Jamani, mabibi na mabwana mliohudhuria katika msiba huu wa ndugu yetu Siwa, sasa ni muda wa kwenda kwenye mazishi. Hivyo basi, vijana, naomba tuingie ndani kwa ajili ya kwenda kuchukua mwili na kwenda kuupumzisha.
Ina maana cheko lako sitaliona tena mama. Umeondoka, umeniacha na nani? Pengo lako ataliziba nani? Hivi ni kweli mrembo kama wewe umeweza kuniacha milele? Sasa Tuliyopanga nitatimiza na nani? Oh, dunia, nirudishie mai wangu kifo, kifo.
Sasa sikilizeni, tumekuja hapa kisirisiri. Tumekuja hapa kisirisiri kwa sababu tumemtoroka jicho